E muda moro matin mosekalo,
Kwa muda mchache ambao umepita,
Nyasaye osetimona ng'uono
Mungu amenitendea neema.
kawuok ka chieng' tich ariyo.
Nikatoka hapa Jumatano,
Naringo nyaka Migori
nikakimbia hadi kule Migori
mondo arad gi jolweny e chokruok.
ili nikutane na wanavita kwa mkutano.
Kaka chunya nodwaro no,
Vile roho yangu ilitaka,
e kaka Nyasaye notimo.
ndio vile Mungu alitenda.
Mapo kagowe chokruok gi kwe,
Nikashtukia nimetoa kwa mkutano kwa amani,
kaonge gima rach manene e barabara.
kama hakuna kibaya nimeona barabarani.
Wamosre e yamo.
Tusalimiane kwa hewa.
Mano kende e gima moro chunya.
Hiyo peke yake inafurahisha moyo wangu.
Sate karingo yo ma Homa Bay Migori go te,
Wakati wote nikikimbia kwenye njia ya Homa Bay Migori,
agombo ga Nyasaye nikech gin yore maricho.
mimi hutamani Mungu, kwa maana ni njia mbovu,
Gin yore ma kata jariembo mitoka
ni njia hata waendesha magari
nyaka bed careful nikech gin gi kona mang'eny gi gode.
lazima wawe waangalifu, kwa maana ina kona mingi na milima.
Kendo mara mingi gache mang'eny lwaro ga e bugo.
Tena mara mingi gari mingi huanguka kwa mashimo.
Koro ok nakawo for granted ka Nyasaye ochopa Migori
Sasa siwezi chukulia kawaida Mungu akinifikisha Migori pasipo kibaya kunitendekea.
kaonge gima rach motimore na. Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nyo wabedo e chokruok
Tulikuwa kwa mkutano,
kendo wawinjo weche mabeyo mag Nyasaye.
tukasikia maneno mazuri ya Mungu.
Amen.
Amen.
Nyasaye nonyo ni kodwa kiyalo wechene madongo
Mungu alikuwa nasi akihubiri maneno yake makubwa,
kendo ipuonjo wechene madongo.
tena anafunza maneno yake makubwa.
Wach mane omiyo alamo Nyasaye
Jambo iliyofanya niombe Mungu
mopogore kaka alamo ga e chokruoge moko.
tofauti na vile mimi huomba kwa mikutano zingine,
Chal kama ne ok adhi kaka adhiga pile.
ni kama ni vile si kwenda vile mimi huenda kawaida.
Nyasaye ne otimona ng'uono moro
Mungu alinitendea neema fulani,
mabedo e chokruogno gi ng'uono mar Nyasaye
nikakuwa kwa mkutano kwa neema ya Mungu,
ma bende kanya wuok to aneno ka ng'uono notelo e nyima.
na pia nilipotoka hiyo neema ikanitangulia.
Nawuok Migori saa 2,
Nilitoka Migori saa 2,
Nyasaye owuotho koda gi kwe
Mungu akatembea nami kwa amani.
ma achako ago e piny Nairobi.
Tena nikatua hapa Nairobi.
Del wuon nyalo ol
Mwili kweli unaweza choka,
nikech nyaka e chokruok
kwa kuwa hadi kwa mkutano tulikuwa tunaomba Mungu na tulikuwa tunamtumikia Mungu.
ne walamo Nyasaye to ne watumika ni Nyasaye. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
To be mano ema nya fwenyo
Na hiyo pia nifanya nigundue,
ni e gima nyalo konyogo Nyasaye.
hiyo ndio naweza saidia nayo Mungu, hiyo kutumika peke yake,
Tumika no kende nikech onge gima datim molo mano.
kwa kuwa hakuna ile nitafanya zaidi ya hiyo.
Wach momiyo nyanyiso ringruok notim gima Nyasaye dwaro kapok otowo.
Jambo ilifanya nikaambia mwili ifanye kile Mungu anataka ifanye kabla ijaoza.
Wating' badwa.
Tuinue mkono.
En ng'uono kiwuotho,
Ni neema ukitembea,
yie mondo ringreni oti
kubali mwili utumike
kapok ofunde e frij kichokone.
kabla ijawekwa kwa friji, kama bado inatengenezwa huko.
E sama naduogo,
Wakati
alor e town sama olewo chuna kawo mitoka makela ot.
nilishuka mjini kucheleweka, ni lazima kuchukua gari kunileta kwa nyumba.
To sama achopo, tanwang'o kichoko liend osiepna moro gi sabun ka.
Wakati nilifika, nikapata wanasanya matanga ya rafiki yangu fulani hapa Kasabuni.
Kijana ma ja Uyoma,
Kijana ni wa kule Uyoma
maseng'eyo higni mang'eny,
ambaye nimemfahamu miaka mingi.
kendo jal mane opuonje tich ne osiepna ahinya.
Tena aliyemfunza kazi alikuwa rafiki yangu
Mane awuok kama dhi iko nyaka Uyoma.
ambaye nilitoka hapa nikaenda kumzika kule Uyoma.
Kane owinjo chieng' moro katimo neno
Niliposikia siku moja akishuhudia,
ni Satan nochamo tiend osiepna moro motowo mogolo kudni kapod oneno.
shetani alikula mguu rafiki yangu ikaoza ikatoa madudu kama bado ako hai.
Osiepna ma mano watne mane opuonjo tich,
Rafiki yangu ambaye huyo ni mtu wao ambaye alimfunza kazi,
jal mane owene tijeno be nyochako tho.
yule mwenye alimwachia kazi tena amerudi akafa.
Nawinjo thone nokawa gi stuko.
Nilisikia kifo yake ikanichukua na mshtuko.
To sama aduogo, manwang'o ka joma mielo thum miel e liende.
Wakati nilirudi nikapata wale wa kucheza kwa matanga wanacheza.
Takoni Nyasaye, onego atumika nikech akia time
Nikasema, Mungu, inafaa nitumike kwa maana sijui muda ambaye wale wamebaki watakaocheza kwa matanga yangu.
ma jomodong' biro miel e lienda. Emomiyo kata ka aol tawacho ni Nyasaye ber mondo aol ne tiji.
Ndiposa anasema hata kama nimechoka ni vyema nichoke kwa kazi yako.
Piny ok onego wuonda nikech anytime, anyhow ng'ato nyalo dhi.
Ulimwengu fai kunidanganya, kwa maana wakati wote mtu anaweza enda.
Wating' badwa nyim Nyasaye.
Tuinue mkono mbele ya Mungu.
Nyasaye mayudo kuri Nyasachwa nosedende.
Tena nimesikia jinsi Mungu wetu ametukuzwa.
Awinjo kaka osepake.
Tena nimesikia jinsi amesifiwa.
Awinjo ka minwa ma Nyanyakach wuoyo kuom weche mabeyo.
Nimesikia mama wetu binti wa Manyakacha amenena kwake maneno mazuri.
Awacho ni nyathi simba simba.
Akasema mtoto wa simba ni simba, mtoto wa paka pia ni paka.
Nyathi paka be en paka. Chunywa ogombo mondo wadhi.
Moyo wangu umetamani twende.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Makata wasigu chung', nawinjo ka wer wacho,
Hata maadui wamesimama. Nilisikia wimbo ukisema tutapenya tu.
wabiro muoma muoma. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wuodh warruok ok en wuodh orido, en wuoth moting'o wasigu
Safari ya wokovu sio safari ya mteremko. Ni safari imebeba maadui
maonge gima ng'ato nyalo nwang'e gi kwe.
ambapo hakuna kitu mtu atapata kwa amani,
Nikech oria koria ma ng'ato gikie
kwa kuwa kila hatua mtu anafikia
to nwang'o wigi koketo concrete kanyo.
anapata vitu zake kama zimewekewa pale kama na concrete.
Emomiyo kata ka adwa ni wapuonjre weche moko manok,
Ndiposa nataka tufundishane maneno machache.
adwa mana ni ajiwi tawe wacho yal gokinyi
Nataka unikuhimize niache neno lihubiriwe,
mondo apar ni wach Nyasaye.
nikuwazie kwa neno la Mungu, si mteremko na ni si kusherekea, si pa kufurahia, si pa urafiki.
Ok en orido, to ok en celebration, ok en kar mor, ok en kar osiep, en kama thuondi nowere
Ni mahali mashujaa walikuwa wanaachana kulingana na mzigo wa mtu
kaluwore gi msik ng'ato to kod destiny ma ng'ato dwa nogikie.
na mahali mtu anataka afikie.
Wating' badwa.
Tuinue mkono.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyara ma Nyaugenya owacho
Binti wa Ugenya amesema
ni Nyasaye notera e chokruok
Mungu alinipeleka kwa mkutano
mondo akel weche mayudo e chokruok.
nilete maneno yale nimepata kule.
Amen.
Amen.
To tama mondo ayal message ma jawinjo e chokruok
Nashindwa kuhubiri ujumbe nilipata kwa mkutano,
nikech kimiyo nyathi nyuka
kwa maana ukimpa mtoto uji na anaitapika kwa saa hizo, utakubali huo uji umemsaidia?
to ng'ogo gi sano, ibiro yie ni nyuka no okonye. Eh? Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata ka ng'ato chiemo
Hata kama mtu amekula,
tok chiemo kama to ng'ok,
baada ya kula hivi anakitapika,
ibiro yie ni chiemo no otiyo e dende.
utakubali chakula iko kwa mwili wake?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
An gi message ma jawinjo kipuonjo gi Nyasaye
Niko na ujumbe nilisikia wakifunzwa kwa Mungu
to pod gikonya, pod gin meka.
na bado yananisaidia ni yangu.
Ka gisekonya, abiro pogo negi moja kwa moja mbeleni huko.
Yakishanisaidia nitakugawia moja kwa moja kule mbele.
Kata ka guso ni to kadonj ni thoro mar wach.
Hata nikikuguzia sitakuingilia kilindini ya hilo jambo.
Mano ema timre ni joma ng'eny.
Hiyo ndio inafanyikia wengi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nawinjo thuolo moro ka jatich Nyasaye madhi Susan puonjo.
Nilisikia wakati fulani mtumishi wa Mungu Mama Susan akifundisha,
Ni wan gi joma kopo wach.
tuko na wale wanakopi neno, akifika pale anaitapika, yeye anabaki bure,
Kochopo kacha to ng'ogo. In odong' nono tikwane ka jayalo kata japuonj.
anahesabiwa kama mhubiri ama mwalimu.
To gimomiyo obedo japuonj en weche mokopo.
Na kwa nini anakuwa mwalimu? Ni yale maneno amekopi.
Koro ng'ogo te ka onge modong'go.
Sasa anatapika yote pasipo kubakia na yoyote.
Wachno en adieri.
Hiyo neno ni ukweli.
Yesu opaki.
Amen.
Inyalo puonjo wach mawinjo sani Nyatanga
Unaweza funza ambayo neno nimesikia sasa hivi binti wa Tanga, nami haijanisaidia.
to an ok okonya. Yesu opaki.
Amen.
To wachno awinjo mondo okwong okonya.
Na hiyo jambo nilisikia mwanzo inisaidie, ndiposa nikalipa gharama ya kupanda juu.
Emomiyo nyachulo nengo mar idho gi malo. To kaka wachno loso ji,
Vile neno inatengeneza watu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kaka wachno nyieno chuny.
Vile hiyo roho inatengeneza mioyo.
Koro wach ma Nyasaye biro keto e chunya,
Hiyo neno Mungu ataweka rohoni mwangu, wewe pia itakuwa mpya kwako.
in bende biro nyieni. Wating' badwa.
Tuinue mkono.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Opaki Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Adwa ni kawacho amen tiwacho ni amen.
Nataka nikisema amen, sema amen.
Kamano.
Amen.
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 Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok agomb mondo chunyi oa kama wantie ni.
Sitaki roho yetu itoke mahali ambapo tulipo, kwa kuwa nguvu zako ziko hapa.
Nikech tekreni ni ka. Kata ngima nyithindi miweyo
Hata maisha ya watoto wako ambao umewacha iko tu hapa mahali pabaya.
ni mana kama rach rachni. Koro yie mondo ibed ka gi chunyi
Kubali ukue hapa na roho yako, kwa kuwa ujue kile itafanyika saa 8.
nikech ikia gima saa 8. Ikia lweny mipangoni.
Ujue vitu umepangiwa.
Amen.
Amen.
Ma samoro ibiro rado go bang' wuok e nyim Nyasaye.
ambaye labda utakutana nao baada ya kutoka mbele ya Mungu.
Amen.
Amen.
Nyasaye mawinjo kawuoyo
Mungu ambaye nimesikia akinena
kod mon gi chuo
kwa wake na waume,
dwaro mondo ng'ato obed mochich
inafaa mtu ajihadhari mbele huyo Mungu
e nyim Nyasaye no ka ok odhi kod utaratibu ne.
pasipo kwenda na utaratibu wake.
Nitie gima asefwenyo
Kuna kile nimegundua,
ni ng'ato onego bed kotekre ne chunye
mtu anafaa kuwa na nguvu zake moyoni mwake.
kendo yie kod warruok gi Roho Maler manogore kuomi
Tena kubali kwa wokovu na Roho Mtakatifu iliyokuangukia,
mondo gibed dereva mariembo chunyi.
ili iwe dereva anayeendesha roho yako.
Amen.
Amen.
Nikech ka ok gibedo dereva mar chunyi kanyo,
Kwa kuwa pasipokuwa dereva hapo rohoni mwako,
to emomiyo chunyi biro weyo ringruogi ka
ndiposa roho yake itaacha mwili hapa.
to ringi weche mak kelni ohala.
Ninakimbia kwa maneno isiyoleta faida,
To wachno keloni mana regruok kod dok piny,
na hiyo neno inakuleta kusiagika na kurudi chini,
to hali no nitie hatari.
na hiyo hali kuna hatari.
Yesu opaki.
Amen.
Koro ka in gi warruok gi Roho Maler,
Ukiwa na wokovu na Roho Mtakatifu, amen,
amen, yiene mondo obed dereva mar chunyi.
kubali awe dereva wa roho yako.
Mijisalimisha chunyi e lwet Roho Maler gi warruok
Unajisalimisha roho yako kwa Roho Mtakatifu na wokovu,
mondo mi iwinj gima Nyasaye dwaro.
ili usikie kile Mungu anataka.
Nikech ka ok Nyasaye mowuoyo kodi,
Kwa kuwa pasipo Mungu kunena nawe, kama si Mungu kuninenea,
ok Nyasaye mowuoyo koda. Penj miseto iseto gi joma wakia.
ile mtihani wanaweka inaweka kwa wale hatuwajui.
Amen.
Amen.
Kendo watime pile.
Tena tunaifanya kila wakati.
Ok ang'e ka in to samoro mari kitim pile.
Sijui kama wewe labda yako haifanyi kila wakati.
Penj watimo pile minawero.
Mtihani tunaifanya kila siku.
Iorno dwaro mondo chunywa Roho Maler obed dereva, nikech ka ok Roho obedo dereva ok inyal kalo.
Ndiposa inafaa roho na wokovu iwe dereva, kwa maana asipokuwa dereva huwezi pita.
To remna kata remnino ema Satan dwaro.
Ndio upungufu wangu na wako ndio adui anataka.
Koro Nyasaye onego alwang'i mondo inen,
Mungu anafaa afungue macho yako ili uone,
mondo iwe Roho thuolo mar bedo dereva mar chunyi.
ili uachie roho nafasi ya kuwa dereva wa roho yako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Akoni nyadhi e chokruok to awinjo weche madongo.
Nimesema nilienda mkutano nikasikia maneno makubwa.
Nyaka chokruok ma nyadhiyeno,
Na hadi huo mkutano ambao nilienda, kuna yule alienda Jumatatu, sasa labda ndiye anatoka, na labda ametoka bure na mambo aliyoona.
nitie ng'ama nodhi Monday. Sani koro akoa, to samoro anono gi weche mane oneno. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech chunye ne ok obedo ang'o? Nyasaye roho ne ok obedo ang'o? Dereva.
Kwa kuwa roho hakuwa dereva.
Amen.
Amen.
Ka ok ibedo e nyim Nyasaye kod chunyi,
Kama hujaketi mbele ya Mungu na roho yako,
miwene warruok thuolo gi Roho Maler mondo oriemb chunyi,
uachie Roho Mtakatifu na wokovu aongoze roho yako.
to haijalishi ni mara ngapi mibedo e nyim Nyasaye,
Haijalishi utaketi mbele ya Mungu mara ngapi, utakuwa unaenda mbele ya Mungu na kile unapata hakuna, kwa kuwa hapa rohoni ambayo sitafunza leo,
ibiro dhi nyim Nyasaye to gimiyudo onge, nikech ichuny ka ma ok abi puonjo kawuono. Nyasaye osemiyaga message mar puonjo weche mag chuny,
Mungu nipa ujumbe wa kufundisha mambo ya roho.
to wapar ni kanyo.
Wacha nikuwazie hapo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ichuny kaka jachien osenwang'o thuolo
Hapa rohoni kama shetani amepata nafasi na akaomba lift.
mokwayo lift. Amen.
Amen.
Kokwayo lift mar chunyi.
Akiomba lift kwa roho yako.
Nayudo wach moro ka ng'ato ndiko to wachno nakawe kod dhamana.
Nilipochukua jambo fulani mtu alikuwa ameandika nikaichukulia kwa dhamana.
Ni Satan kokwayo ng'ato lift
Shetani akiomba mtu lifti anataka awe dereva.
to odwaro nobed dereva. Amen.
Amen.
Ji adi ma yie kod wach mane ng'ato ndikono?
Nani anakubali kwa ile jambo ambalo kumeandikwa?
En ok oyie ni mondo okwayi lift to obed e back seat.
Yeye akubali kukuomba lift na aketi nyuma.
Moment to mikawo thuolo bimiyawo Satan thuolo modonjo imiye lift ikowe.
Wakati wote umechukua nafasi ukampatia shetani lift akaingia kuzindikize.
To kata idagi kata iyie.
Hata ukatae ukubali,
En modwaro koro chak lok gachini obed ng'a?
yeye ndiye atabadilisha ile gari lako awe dereva.
Eh? Yesu opaki.
Amen.
Koro nya fwenyo ni kara Satan ok onego wami lift nikech ka wamiye lift to obiro donjo e chuny ka.
Niligundua shetani hatufai kumpatia lift, tukimpa anaingia hapa rohoni mwetu.
Ibiro neno koriembo chuny mopogore.
Utaona akiendesha roho yako tofauti.
Kawuono en kode left,
Leo akienda kushoto, leo ako nayo kulia.
Kiny en kode right. Yesu paki.
Amen.
Osiko mana gi bago chuny kama.
Anadumu tu kutingisha moyo wako hivyo.
Mano ni miye ga lift to donjo.
Hiyo ulimpa lift na akaingia.
Ta en kosedonjo to konyiso Roho Maler an mor rwaka ka mogik an ema riembo ka kando.
Kisha anaingia na mbadilisha Mtakatifu anasema nimeingia hapa, mimi ndio dereva, kaa kando.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Mano kowacho ni yorno rach luw ka to oneno ka gino miluwo.
Akisema hiyo njia ni mbaya, fuata hapo, unaona hapo ndio unafuata.
Roho Maler kata ka wuoyo to kidonjie.
Roho Mtakatifu hata kinena hauingii.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ondik Roho jakun.
Umeandika roho yeye huwa anakasirika.
Koneno kiwinjo jachien, mibaro gi jachien, to duogo kichre.
Akiona unamsikia shetani na ukaenda kwa shetani, anarudi anajikunja.
To gino moro Satan, sama roho osekichre no, to okawo gari.
Na wakanufurahisha shetani. Wakati roho amejikunja, anachukua gari.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Koro ibiro kano jachien tiyo saidi.
Unapata shetani anafanya kazi zaidi.
Koro roho kuwo.
Sasa roho haneni.
To kata kokuodho ni wach matin, to jachien pado.
Na hata akikusengenya jambo kidogo, shetani anaipiga.
Kon mano ae.
Nasema hiyo acha.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ok wating' badi.
Situinue mkono.
Erokamano. Wawinjore ga?
Tunaelewana hapo?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Koro yie mondo chunyi
Sasa kubali roho yako
kik odonji e kwayo lift.
isiingie kwa kuombwa lifti.
Dwar network achiel mabiro muomo kodi wasiki.
Tafuta mtandao mmoja wa kupenya nawe maadui.
Nikech nyocha wacho nowacho
Kwa kuwa juzi niliwaambia jambo fulani,
ni onge lweny ma ng'ato nyalo loyo
hakuna vita mtu anaweza shinda ambao watu wataona nje.
ma ji biro neno gi oko, ma kata kichung' itimo neno to giwacho ni mano to adier.
Hata ukisimama unashuhudia wanasema ni ukweli.
Lweny mibiro loyo gi oko to chunyi kata ok oloye.
Vita utashindwa na nje, lakini hapa rohoni haijashindwa.
Donge ne wawacho mano?
Si tulisema hivyo?
Ni lweny iloyo kanye?
Hiyo vita inashindwa wapi?
Yesu paki?
Amen.
Ikuongo iloyo e bedroom mar ang'oni?
Unaishinda kwanza chumbani mwako mwa roho.
Koro kata ka joka ne nene ka nisebedo ja,
Sasa hata kama watu wanaona unakuwa kama ulishakuwa mshindi, hakuna vita itashindwa hewani.
onge lweny mibiro loyo ewi yamo. Yesu paki.
Amen.
Ibiro wacho gi dhogi to lore ka chunyi wuon to lo.
Ambao utasema na kinywa umeshinda, lakini roho yako imeshindwa.
Kiyie gi mano ting'na badi wa.
Ukikubali na ile, inua mkono.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Chunyi e bedroom.
Roho yako ndio chumba cha kulala.
Bedroom moting'o gik madongo mag Jehova.
Chumba cha kulala ambayo imebeba maneno makubwa ya Mungu, mahali silaha inaishi.
Kama silaha odakie. Ng'e jachien nyalo biro e ot kaka chiemo ne joka mama timo neno.
Unajua shetani anaweza kuja kwa nyumba, vile nilisikia mama akishuhudia.
Ni jachien obiro
Shetani amekuja
to goyo nyithinde ariyo gi tuo te dichiel ng'ogre e ot.
akapiga watoto wake wawili wote na ugonjwa, anatapika kwa nyumba.
To wacho ni ok agoch ni jakwath
Akasema sipigii mchungaji, hata mama kanisa, hata wanavita wenzangu.
kata min kanisa kata jolwenjwa. Satan ni nyaka.
Shetani lazima atoke.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
To nowacho ni owuoyo kod jachien mar tuo.
Akasema alinena na shetani ya ugonjwa
Ma ok otero nyithindo e osiptal to ng'ok orumo, gi orumo, nyithindo chango.
ambaye hakupeleka watoto hospitalini, kutapika ikaisha, kuhari ikaisha na wakapona.
Iparo ni changro no akanyale.
Unadhani uponyo unatoka wapi, binti wa Lego?
Mano owuodho jachien nogolo kanyo.
Ambaye alitolea shetani ilitoka wapi?
Yeah? Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Nogolo e chunyi.
Toka rohoni.
Koro mane bedroom moting'o silaha.
Sasa hiyo ndio chumba kimebeba silaha.
Gimomiyo jachien biro dhialo ne ng'ato.
Kwa nini shetani atadhiakia mtu?
Ong'e ni chunyi nyoseketho, onge gimoro.
Anajua roho yako ameshaharibu, hakuna kitu.
Kendo kineno kogo tenga e mesa,
Tena ukiona akipiga sana juu ya meza,
ong'eyo ni bedroom mari osekalia ma onge silaha matiyo kata di.
anajua chumba chako amekalia, kuna silaha inafanya hata moja.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Yesu paki.
Jolweny mathurwa kaka omako piny kata Uganda gilaro go lowo.
Wanavita wapo ulimwengu, watu wakishika Uganda wanang'ang'ania shamba.
Gidhi giteko jolweny ma kanyo nyara.
Wanaenda wanashika wanajeshi wa kule nyara, wanawafunga, wanaweka kwa kifungo, tena wanawafinya, wanawaambia siri zao na hawawaui.
To gitweyo. To gikete twech. To gifinyo. To wacho nigi siri. To ok gineg-gi. Amen.
Amen.
Ae gichoro bandera gi.
Tena wanatoa bendera yao.
Amen.
Amen.
Ikuongo itweyo jolweny.
Wanafunga wanajeshi kwanza, wanasema siri na wanawapigwa vizuri, lakini hawawaui.
To wacho siri. Tigogi maber. To ok neg-gi. Nikech pod siri mok idwaro.
Lakini bado kuna siri wanataka.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kae jogo churo bandechgi.
Tena watu wanaweka bendera yao.
Bandera ni utwe ichuoyo kanyo ka jolweny go neno to koro kitimo ang'o? Ok giwuo.
Hiyo bendera inawekwa hapo kama wanajeshi wanaona, na sasa hawatanena.
Osemagi silaha te.
Washanyang'anywa silaha zote, na mwili pia
To dendgi bende ramogi.
Wamewacha uchi mwili na wauma.
To gikawo lewnigo.
Wanachukua hayo mavazi, wanavaa mpaka kofia, wanabeba bunduki.
To girwako. To girwako kofia. Giting'o bunde. Ka gidonjo e dier jolweny modong' ka.
Wakiingia kwa wanavita waliobakia, wanadhania ni watu wao, tena wanarudi wanawaua, tena wanaweka bandera.
To paro magi jowa. Kendo gichako ginego. Kendo gichoro bandera. Apako Nyasaye.
Asifu Yesu.
Mano gimako bedroom mar yasi.
Hiyo wakishika hapo, hiyo ni ya maadui.
Koro kaka jachien loyo jamowar.
Vile shetani anashinda mlokole, yeye anaingia kwa katika chumba chake
En odonjo e bedroom. To chal gi gik manie bedroom go.
na anaangalia zile vitu ziko hapo kwa chumba,
To kelo nyaka gik moko machal fwenje kod ng'iyo matin.
na analeta vitu kama ufunuo na mazoea kidogo.
Seche go dhum to en ke ile ile.
Hiyo hiyo kunena kwa ndimi ni ile ile.
Amen.
Amen.
Mabe ka chuny modwa wuoyo kodi ni ah kosa lal.
Hata roho nyingine ikitaka kunena nawe, ama nimepotea,
To an alal nade to anjo ka dhum ka lemo.
ati nitapotea vipi na nanena nikiomba?
Dhum ok gi interfere go.
Kunena hiyo hawezi wakaitafia.
Ting' badi ka wawinjre.
Inua mkono tukielewana.
Kendo kichako lemo ni
Tena hata hapo ukiomba utasikia hiyo winter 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 winter.
tibiro winjo winter winter winter. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Lakini giseteko kanyo nyara.
Lakini washateka nyara, wao ndio wanakiri.
Gin ema gidhum. Koro ing'e ni gitamo nyaka ng'ama biro resi.
Sasa hata wanazuia yule kuja kusaidia.
Amen.
Amen.
Nikech ka an obiro mondo owuo kodi kuom wach Nyasaye manyalo miyi wuoth kare.
Kama ana amekuja kunena naye kwa neno la Mungu itafanya utembee sawa.
Ka uchako luongo Yesu ni to winjo kidhum.
Mkianza kuita Yesu anasikia unanena.
To wacho ni modhum ni oseduogo.
Anasema yenye ananena asharudi.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Donge ka to dhum to ng'e mano maler.
Tena unajua kama ni kunena si ndio Roho Mtakatifu?
Tayo weyi.
Tena anakuacha.
Kara joma dhum gin joma oseteko nyara e chuny.
Kumbe wananena. Kuna wale wameteka roho yako nyara.
Loyo gi tek.
Kuwashinda ni ngumu.
Wating' badwa ne Nyasaye.
Tuinue mikono. Nyasaye konya.
Nitiere wach moro
Kuna jambo fulani
ma Nyasaye wuoye gi Musa
ambaye Mungu ananena na Musa,
madwaro rapar taweyo.
ambaye nataka nikuwazie na nawacha.
Kisomo rapar mar chik
Kifungu ukisoma Kumbukumbu la Torati
2,
2,
wasom mos wadhi.
tusome polepole twende.
Eka ne walokore, ne wamako wuoth wadhiyo e thim gi yo madhiyo Nam Makwar.
Terne gino somgo.
Gi yo madhiyo Nam Makwar. Kaka Jehova nowachona. Kendo ne, wadhogo god Seir ndalo
Ne wadhogore.
kendo ne wadhogore Seir. Kendo ne wadhogore god Seir ndalo momedore. Kendo Jehova nowuoyona kowacho, usedhogo godni ndalo moromo. Wichreuru uchik yo masawa.
Mak gi kanyo. Amen.
Amen. Soma
Mondo winjre ne ng'ato
ili eleweke kwa mtu.
kama tin madwa nakelno.
Mahali kidogo nataka nilete
En rapar mar chik 2 wang'e.
ni Kumbukumbu la Torati 2.
Just underline basto ium.
Wewe tu andika hapo na funika Biblia yako.
Adong' gi jasomo achiel, in ibiro somo mos kidok ka chunyi gombo ni dogi.
Baki na msomaji mmoja, utasoma ukirudi kama roho yako inatamani usome.
Amen.
Amen.
Donge wawinjore?
Tumeelewana?
Ting'na badwa.
Inua mkono.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kosegony Israel,
Akishafungua Israeli,
ka ruoth chomo kodgi singruok
kama mfalme anaelekea nao kwa ahadi
momiyo nogolgi.
ambayo ilifanya wakatolewa.
Nikech golo jo-Israel Misri ne en gima nopoyo Nyasaye.
Kwa kuwa kutoa wana wa Israeli Misri sio kitu ilishtua Mungu,
To Nyasaye nopango
na Mungu alipanga
Ni nyaka nogol nyithinde joka Josef
ya kwa lazima atatoa watoto wake wana wa Yusufu
e od twech ka Farao.
kwa nyumba ya kifungo kwa Farao.
Niwira gichalo joma ne ni kanyo ka Nyasaye wuon to ne ok ohero.
Ndio walikuwa pale kama Mungu mwenyewe hakuwa amependezwa.
Kisomo Mumbe machien, chandruok gi thagruok ne ni dalano.
Tukisoma agano za nyumba, shida na mahangaiko ilikuwa kwa hilo boma.
Kendo ei Misri onge kwe.
Tena Misri hakuna amani.
Kata ka ng'ato ne ting'o wiye ne ok nyal dhi.
Hata kama mtu alikuwa anajaribu kuinua kichwa hangeenda.
Nochuno Nyasaye mondo owinj ywak jo-Israel mane ywakne.
Ililazimu Mungu kusikia kilio ya Waisraeli waliokuwa wanamlilia.
Kendo thuolo mane gin e jelano,
Tena wakati walikuwa kwa jela,
ne gichiko Nyasaye gik moko.
walikuwa wameagiza Mungu vitu fulani.
Kaka ng'ato sama nigi pek,
Wakati mtu akiwa na uzito,
onyalo chiki kata gima ok onyal timo.
anaweza akakuwekeza kitu hata hawezi akafanya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ne giyie ni Nyasaye ni ka nigolwa,
Waliambia Mungu, kama utatutoa
wabiro tiyoni kod uaminifu,
tutakutumikia kwa uaminifu, utakuwa Mungu wetu nyikani,
inibed Nyasachwa e thim, nyithiwa kod nyikwa nobed magi.
watoto wetu na wajukuu watakuwa wako, kama utatoa kwa hili lango tu.
Ka nigolwa rangani kende. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kaka Nyasaye winjo ywak,
Vile Mungu sikia kilio, vile hapa tuko sasa, kilio yetu ilitutoa.
kaka koro wan ka sani, ywakwa nyogolowa. Amen.
Amen.
Donge ywakwa nyogolowa?
Si kilio yetu ilitutoa.
Nyaboro, opak Yesu.
Binti wa Buru, Bwana asifiwe.
Donge ywak ni nyogoli?
Kilio yako ilikutoa.
Abe mara nyogola.
Mimi pia yangu ilinitoa.
Mar Evans be nyogole.
Ya Evans pia ikamtoa.
Mar Geoffrey be nyogole.
Geoffrey pia ikamtoa.
Amen.
Amen.
Nyowa ywak.
Tulilia vile Israeli walilia.
Kaka Israeli noywak. Amen.
Amen.
Kendo nochuno Nyasaye
Tena ikalazimu Mungu
mondo mi otimnegi ng'uono mar warruok.
ili awatendee neema ya wokovu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Ka ng'ato ogoli e jela kama otweyie,
Kama mtu amekutoa kwa jela mahali umefungwa, baba dogo utapelekwa korokoroni.
baba dogo inyalo teri sel, inyalo teri kuonde mitweye ga ji ka akia moko Kamiti,
Unaweza pelekwa sehemu watu wanafungwa kama kule Kamiti,
man ga but kahawa ni iluongo na en e Kamiti, moro be en Mombasa, akia ni Shimo la Tewa,
ingine iko kule Shimo la Tewa,
thurwa kucha be nawinjo moro ni Kodiaga,
ingine kule kwetu iko kule Kodiaga.
Siaya be nitie moro, Nairobi ka ging'eyo nyaka Ndasolera donge?
Siaya pia kuna nyingine. Nairobi wanajua iko kule industrial area.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Donge japuonj?
Mimi ni mwalimu.
Kotweya,
Nikifungwa
mayo miya kata dhamana mar nusu milion.
kisha nikapewa ile dhamana ile ya nusu milioni.
Tae nusu milion ni mama ni obiro to chulo.
Kisha hiyo pesa hiyo mama akaja akalipa.
Amen.
Amen.
Iwacho notima nade?
Anasema nimenifanyia nini?
Hmm? Eh? Owara donge?
Amenitoa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Owara.
Amenitoa.
Koro ka ng'ato ogolo ng'ato e jela to time nade?
Sasa mtu akitoa mtu kwa jela amemtoa.
Wan nyo ogolwa richo nyotimwa nade?
Sisi tulitolewa kwa dhambi, tuliokolewa.
Israel kane owuok Misri e lwet Farao e jela notimgi nade?
Israeli walipotoka Misri kwa mkono wa Farao waliokolewa.
Nyaka sama wawuoyo ni nitie ng'ama nigi higni 10 e warruok.
Hadi wakati tunanena kuna yule ako na miaka 10 kwa wokovu.
To ka jadwen obet kode piny,
Na kama mwanamke ameketi naye chini akamuuliza wokovu ni nini, atahangaika
mopenje ni warruok ang'o? Bo onyalo bagni. Mowuog ma kata kapo ni ng'ano othung'e ahinya.
na atoke kama aone kama mtu amemfinya sana.
To onyalo wuok gi sim ka ng'ama wuoyo gi dichuo to dhi go sim malo e balkon mondo openjie ng'at moro ni to warruok cha tiende ang'o kodok oduok swali e ot.
Na anaweza toka na simu kama anaongea na mama yake, aenda kwa balcony kuuliza wokovu ni nini, ndio tena arudi kwa nyumba.
Ok wating' badwa mos.
Situinue mkono polepole.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Warruok en simple as that.
Wokovu tu ni rahisi hivyo.
Ka an e jela to ng'ato ochulona nengo ng'ano timo nade?
Nikiwa kwa jela nikalipiwa gharama, nimetolewa.
Amen.
Amen.
Warruok en wuok e twech tibedo thuolo.
Wokovu ni ile kutoka kwa kifungo unakuwa huru.
Koro Israel ka Nyasaye ogologi e twech nowarogi.
Israeli Mungu alipotoa kwa kifungo aliwatoa.
Amen.
Amen.
Mondo gidhi e Piny manochiknegi mane en Kanaan.
ili waende kwa mji walielezwa kule Kanani.
Amen.
Amen.
Kama nochikne gik madongo kendo gik mabeyo.
Mahali waliahidiwa vitu kubwa tena mzuri.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Israel en ng'a?
Israeli ni nani?
E sama wawuoyo ni Israel en ang'o?
Wakati tunanena Israeli ni mimi, Israeli ni wewe.
Israel en in. Mane otimne warruok.
Bali tendewa wokovu.
Kigole gombo mar dala.
Wakitoa laana ya boma, kama maadui hajafanya nini?
Ka wasigu ok otimre nade? Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Ka wasigu ok otimo ang'o?
Kama maadui hawajakubali.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kendo dala ka dala nigi Farao ne.
Kwa kila boma iko na farao wake.
Dala ka dala nigi Farao matawala mowal.
Kila boma kuna farao ambaye anatawala aliyeteuliwa,
Ma ruoth man kod jeshi ne.
ambako na safari na jeshi lake.
Amen.
Amen.
En ruoth to en gi jeshi ne.
Yako kwa safari na jeshi lake.
En be mako yie mondo ng'ato wuoth gi warruok.
Yeye pia ni yule akubali mtu atembee na wokovu.
Amen.
Amen.
Koro ka Nyasaye nowuoyo kod Musa kaka jaote,
Kama Mungu alinena na Musa kama mtume,
nikech Nyasaye ne ok ofuwo.
kwa kuwa Mungu hakuwa mjinga,
Nong'eyo golo ng'ato e jela nyaka mokwong ng'e gima jela en.
lazima alijua kutoa mtu kwa jela, lazima ajue jela ni nini.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Ang'o ma Nyasaye ne tiyo mana gi Musa to thuondi ne nitie?
Mungu, mbona Mungu akatumia Musa na washujaa walikuwa?
Nataka ing'e mano.
Unajua hiyo binti wa Tanga?
Ing'e ng'ama jayalo onego som mokal koro gi kamoro.
Unajua mhubiri anakuwa amesoma Biblia akafika mahali.
Rombe chiemo noketi kona.
Siku moja mwanakondoo ataka.
Opak Yesu.
Amen.
Ok wating' badwa.
Tuinue mkono.
Ang'o momiyo Musa ema Nyasaye ne chunjo kuome
Mbona Musa ndio Mungu alikuwa ananena kwake
mondo oti kod otigo ma kata Musa kwer no ok anyal to kwer mana in.
ili amtumie? Hata Musa anamkataza, anamwambia tu ni wewe.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Nong'e ni Musa ong'e siri mar Farao nikech nopon ka Farao.
Alijua Musa anajua siri za Farao, kwa kuwa alikuwa kule kwa Farao.
Ong'e siri mag jajuogno.
Anajua siri ya huyo mganga.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nong'e siri ne.
Alijua siri yake, kwa kuwa akiokota Musa, Bwana asifiwe, akazaliwa akatupwa mtoni, na binti wa Farao ndiye alimlea.
Nikech kokwany Musa, haleluya, onyuole to wite e aora. To nyar Farao donge ema nopidhe. Nopidhe ka kod e palace.
Alimlea akiwa naye pale ikulu.
Koro dongo to neno.
Sasa anakuwa na anaona
Kaka Farao kedo samoro neno to winjo to ndiko.
vile Farao anapigana, anaona, anatazama, anaandika.
Owuok ka Farao kosepong'
Akatoka kwa Farao kama ni mkubwa, na wazo lake linafanya kazi.
ma pache koro tiyo. Ema nowuoye ni kama gikieni onego adhi asandra kod Israel.
Ndiye alinena, mali nimefikia, inafaa niteseke na Waisraeli
Moloyo dak e odni gi mor to en mor mabiro rumo.
kuliko kuishi kwa nyumba na furaha, na furaha itaisha.
Ok iting' badi.
Inua mkono.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe. Nyasaye.
Nochuno mondo oting' Musa nikech nong'eyo siri makanyo.
Ili mlazimu kumtumia Musa, alijua siri za pale.
Kata Satan madwa lala,
Hata shetani anayetaka kunipoteza si shetani asiyejua kwetu.
ok en Satan makia dalawa. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ong'eyo maler.
Anajua vyema,
Ong'eyo kiwango ma nyo waywayo wagikie.
anajua kiwango tulivuta tukafikia, anajua mahali anaanzia.
Ong'eyo kama ochakogo. Amen.
Amen.
Koro kata ong'eyo maber ni jali to kawuok ne gi jadala to ong'eyo obro tamo.
Anajua watu nikimtokea huko kule nyumbani, anajua atazuia.
Adwa rwako ni law jolemo.
Nataka nimvalie vazi la washirika, niingie nao kwa hema.
Adonjne e hema. Kata karwako ne kitenge cha.
Tena nikimvalia ile kitenge, nitaenda kumchanganya.
Adhi rwenye. Adhi kalo kuom nyalego.
Naenda kupita kwa binti wa Lego.
Amen. Wapak Yesu.
Tusifu Yesu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Winjre.
Inaeleweka?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nochuno Nyasaye mondo oti kod Musa.
Ili lazima Mungu atumie Musa.
To Musa ing'e ni kia gima ni kuome.
Unajua Musa ajue kilicho kwake na Mungu anajua.
To Nyasaye to ong'eyo. Amen.
Amen.
Nikech nyaka kwanye aorano ne en ga ng'wono Nyasaye.
Kwa kuwa hadi kuokotwa kwa mtu ilikuwa ni neema ya Mungu.
Lweny nyalo bedo kuom ng'ato.
Vita inaweza kuwa kwa mtu.
Amen.
Amen.
Kata e dala moro.
Hata boma fulani.
To Nyasaye kelo duoko achien.
Na Mungu pekee yake anamrudisha nyuma.
E gini okelo ga Musa.
Hiyo ndio alirudisha Musa.
Musa inyuolo kaka Israel ni lweny.
Musa anazaliwa kama Israeli wako kwa vita.
Oganda mar kanyo go te ne ok nyal tiyo.
Huyu umati wote kwani angewatumia?
Yesu paki.
Amen.
Nochune mondo ochak loso ng'ato ma en owuon ong'eyo.
Ili mlazimu anze kutengeneza mtu mwenyewe anamjua,
Mabiro nyono kuthe ok ng'ato wuoche.
ambaye atakanyaga miba si mtu wa viatu.
Pako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
Ng'e warruok nitiere joma nyalo nyono kuthe.
Unajua wokovu kuna wale wanaweza kanyaga miba na wale ambao hawezi
Gi joma ok nyal nyono.
Kuthe gin lweny.
Na miiba ni vita.
Nitie ng'ama nyalo kalo ayany.
Kuna ule atapita matusi.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ka wang'e chak ne Jerusalem.
Na macho yake tazama Yerusalemu bado.
Koro ka Musa oneno kaka nyithinde ywak,
Na Musa alipoona vile watoto wanalia,
to wacho ni Kenya nyaka kuong akel shujaa.
akasema hapa ndo lazima niwe shujaa.
Apako Jehova.
Asifu Yesu.
Mibiro kwanye e aora.
Ambao kaokotwa kwa mto na akaisha akiwa innocent, na anasoma siri za ile boma.
To dak ka innocent. To somo siri mag dalani. Kik ipar ni Farao ne en ng'ama yot yot.
Usidhanie Farao alikuwa mtu hivi hivi.
Farao ne en ng'ama tari.
Farao alikuwa mtu hatari.
Ne en ng'ama tari.
Alikuwa mtu hatari.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Farao ne en ng'ama tari.
Farao alikuwa hatari.
Nyasaye ne ok nene mayot.
Mungu hakumwona rahisi.
In ing'e ni wuoyo kuome kiparo ne en ng'ato hivi hivi.
Unadhani unanena kwako kidhani alikuwa hivi hivi.
Ing'e ni Musa koteme, ni Musa odhi ne gi luth.
Unajua Musa akimjaribu, Musa amemwendea na fimbo, ashapakwa.
Osewire. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Musa wito luth piny.
Musa anatupa fimbo chini, inageuka nyoka.
Lokore thuol. To wacho ni nyisa thuol.
Anasema ambia nyoka, hebu ningoje kidogo.
Rita matin. Bedo omo.
Yeye pia akaleta.
Bokelo thuonde.
Yeye akaleta nyoka.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Aeto chal kama gino odhi dro.
Sasa ni kama hii kitu imeenda draw.
To Nyasaye iye owang'.
Na Mungu akakasirika.
To loso mar Musa to obedo maduong'.
Akaandaa Musa ikakuwa kubwa, ikameza zao.
To muonyo magi. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
To Nyasaye ofwenyo.
Na Mungu akagundua
Mae ng'ama dwaro chako ridne nat.
huyo ni mtu ataka kaziwa nati.
Farao ok en ng'ama yot.
Farao sio mtu rahisi.
Ting' badi mos.
Inua mkono pole pole.
Adwa ni ing'e ng'ama itikedogo.
Nataka ujue yule unapigana naye.
To Muma wacho ni Nyasaye noa malo gi honni gi ranyisi kaka Nyasaye dak pim gi dhano.
Biblia inasema Mungu aliinuka juu na ishara na miujiza. Vile Mungu alinganishwa na binadamu, ambaye anatangaza wokovu kupitia kwa mkono wa Musa na Haruni nduguye.
Motimo warruok kokalo e lwet Musa gi Harun mowadgi. Haleluya. To gimomiyo adwaro ng'ato onego war.
Amen. Na kile inafaa mtu aokolewe, sio wokovu peke yake watu wa kwetu, sio wokovu peke yake.
Ok en warruok kende jodalawa. Ok en warruok kende. Warruok nwang'o yot.
Wokovu kupata ni rahisi.
Opak Yesu.
Amen.
Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Warruok nwang'o yot.
Wokovu kupata ni rahisi.
Joka ne paro ga ni warruok ema nwang'o tek wuok e lwet Farao.
Wala watu watakuwa ndani wokovu ni rahisi kutoka kwa mkono wa Farao.
Ne ging'e ga ni wuoth kara ema tek.
Hawakujua safari ndio ngumu.
Nogolgi.
Walitolewa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mokal kodgi dhoot.
Wakapita nao langoni.
Chieng' onogo.
Hiyo siku ni furaha, kwa maana wiki ijayo tunawaza siku aliyotolewa, siku ambayo walikula nyama ikuiva.
Bera nikech next week. Waparo chieng' mane ogolgino. Chieng' mane ocham ring'o mak ochiek. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chieng' mane ji ochiemo wuoche e tiendgi.
Siku ambayo walikula na viatu mguuni, kama watu wanakesha hadi wadogo hawakulala.
Ka ji okesa nyaka joma tindo ne ok onindo. In ing'e ni chandruogi inindo e kanisa kama onego sama onego bed ni iwuok ma in kod wuoche e tiendi idwa golo dala to inindo e kanisa.
Unajua kanisa, uko hapa kanisani unalala na uko na viatu mguuni na wewe unafaa kutoa boma lenu.
Gimojogo ng'ato Jacqueline.
Kile imechosha mtu Jacqueline, hata usingizi mpeleke hata sekunde.
Dak nindo tere kata second. Chieng'no nyaka jonindo.
Hiyo siku hadi wale wa kulala hakuna ile alisinzia, wanangoja kutoka gerezani.
Onge ng'ama nonuro. Girito yo e jela. Nomul rombe.
Waliguza kondoo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ka remo mar nyarombo miel e dhoot ka dhoot.
Kama damu ya kondoo imepakwa kwa kila lango, wametoka kwa wale ambao wamefungwa.
Kuonde te osetwe. Pako Jehova.
Asifu Mungu.
Idwa goyi boko onge gimiidho.
Wanataka kupiga kule ili inapanda.
Israel
Farao akatendeka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ka iyie koro dhiuru.
Akakubali, nendeni.
Amen.
Amen.
Ing'e nodagi ga.
Unajua alikuwa amekataa.
Ahero Nyasaye manadi.
Napenda Mungu vipi?
Ahero Nyasaye manadi.
Napenda Mungu vipi?
Nyasaye nyalo wilo wi ng'ama lawi michako to koro kalawe kaluw koni.
Hata Mungu anaweza geuza anayekufuata anasema sikufuata, sasa fuata hivi.
Ma chik mane Farao oketo e sei.
Ambayo sheria ambayo Farao alikuwa ametia sahihi.
Otimo amendment.
Akafanya maelewano.
Ni jogi koro a.
Hao watu sasa wanaenda.
Kamano.
Wadong' gi jowa.
Wadong' jowa.
Tunabaki na watu wetu.
Nyasaye moketo gino.
Mungu ndiye ameweka hiyo kitu.
Amen.
Amen.
To kosetimo amendment to Israel owuok.
Kishafanya maelewano. Israeli wakatoka.
Chieng' onogo nyaka nyithindo
Hiyo siku hadi watoto
Kamano.
nowuotho gi
Kamano.
walitembea kwa ile shangwe na nderemo.
sigalagala mapek. Gogunde koting'.
Kamano.
Kama magunia imebebwa, kama punda
Ka punda otelo to giluwo.
Kamano.
imetangulia wanafuata.
Yesu opaki.
Amen.
To wang' giwuok.
Wakanena vile ulitoka.
Kaka ji wuok. Ji nowuok ka.
Watu walitoka hapa.
Gima wuoro.
Kila nashangaa.
Min Cynthia minwa gima wuoro.
Kila nashangaa mama yetu.
Momiyo Nyasaye iye owang'.
Ndiposa Mungu anakasirika.
Wi ji wil.
Watu sahau.
Ji neno mana mbele.
Watu wanaona mbele.
To gipar chieng' wuok.
Hawakumbuki siku ya kutoka.
Chieng' ma Ruoth notimo ng'wono.
Siku Mungu alitenda neema.
Manogoli opingi badi.
Ambayo ulitolewa pingu mkononi.
Chieng' mane iluongo Yesu ka Ruoth.
Hiyo siku uliita Yesu mfalme.
Chieng' mane ywak e odi ka janeko.
Hiyo siku ulilia kwako kama wazimu.
Gi chieng' mowar ng'ato.
Hiyo siku mtu ameokolewa.
Kata odok e ode.
Hata kama ni nini, machozi yanamwagika tu.
Pi wang'e kalo akala kendgi. Ok oham.
Yeye hapigi ngumzo.
Ni koro eka pi wang'e ton.
Ati ndio machozi mwagike.
Chieng' mane ogol ng'ato.
Siku mtu alikuwa anatolewa, machozi moto ilikuwa inatoka peke yake.
Pi wang' maliet. Ne wuok kendgi. Iwinjo ka giton.
Unasikia ikimwagika.
Koni Jehova.
Nasema Mungu, umekubali unanitoa na sitakuangusha kwa kuwa umenifungua huku kwetu na nchi yetu itaona umeniokoa.
Ayie ni gola. Ok anafeli. Nikech igonya. Piny kod dalawani. Biro ng'eyo ni igola. Wi ji wil gi kanyo.
Watu wanasahau na hapo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro ji paro gik ma Nyasaye pok otimo.
Sasa watu wanakumbuka yale Mungu hajatenda.
Lich moloyo wuok.
Ni ajabu kuliko kutoka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Giwuok.
Walitoka kama Mungu ameziba wazo lao.
Jehova odino parogi. Weche kosolo onego awach wach matin ka.
Hao maneno nafaa nikusoma hapa kidogo.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
To ka gisedhi, ma gisudo gi nyime,
Walipokuwa wameenda wakasonga mbele,
wigi nowil gi gol.
walisahau na kutolewa.
Nikech wich wil mamiyo gigi te timore.
Kwa kuwa kusahau ninafanya yote inatendeka.
Ma gikawo gol no for granted.
Wakachukua hiyo kutolewa kama mzaha.
Wach momiyo ne gichako mako osiepe e thim.
Jambo ikafanya kaanza kushika urafiki nyikani.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gimoro notimre makwero an.
Kitu ilifanyika mbaya
Ni sama ne giwuok no, mor jarach.
wakati walitoka hivyo, ile furaha ni mbaya.
Mor nyalo miyo ng'ato tamre timo msako mar joma en go.
Furaha inaweza fanya mtu aanze kuacha kufanya kile ambacho alikuwa nacho.
To Israel notemo bedo gi mor Ruth.
Na wakati ambao walijaribu kuwa na furaha Ruth,
Ma gitimo msako mar joma ne gichandore go.
ambao hawakufanya msaka, walikuwa wanafadhaika na wao.
Wachno nomiyo ne giweyo jo-Misri moko
Hiyo jambo ilifanya waliacha Wamisri wengine ambao ilikuwa ameshika nao urafiki.
mane oyudo osemako kodgi osiep. Be noneno ka gifundo.
Tena waliona wakifunga virago, wakasema tuache hawa watu, nasi pia tunaenda.
Owacho nokwawe jogo. Bende wadhi. Haleluya.
Amen.
Ok ne gitimo msako.
Hawakufanya msako, ila hata kutoka Ibrania peke yao, wale wengine tu, wengine walitoka na wao.
Ma giwuok jo-Hibrania kendgi ka. Oganda mayore yore. Moko nowuok kodgi. Pako Nyasaye.
Nasifu Mungu. Hey, konchu hao hivi tena walienda na wao.
Oganda mayore yore nowuok kodgi. Nikech nitiere statement ma Nyasaye nogolo.
Kwa kuwa kuna statement Mungu alitoa,
An ne en ni ng'ato donjo e warruok.
yule mtu akitoka anaingia kwa wokovu, anaanza kupigana na ufalme.
To chako kedo kod pinjeruodhi. Moja toloyo.
Mmoja anashinda, ingine anashinda.
Moja toloyo. Mano ema en ga warruok.
Hiyo ndio dhana ya wokovu.
Ok ne en ga ni pinjeruodhi loyowa nyatanga.
Hati kwa ufalme na tushinda binti wa Tanga.
Sama igolo Israel, nogolo mondo odhi oked kod pinjeruodhi.
Wakati wanatoa Israeli, tulitolewa tena tupigane na mataifa.
Kendo nitiere nyaka moko mondiki e Muma ni noweyo mondo otem go joma nogolo.
Na kuna wengine ambayo imeandikwa iliachwa jaribu na wale waliotolewa.
Ting' badi ka iwinjo kanyo.
Inua mkono kwa pasikia hapo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Be ing'e nitie joma no pinjeruodhi manowe.
Je, unajua kuna ufalme ulioachwa ambao nataka wajaribu nayo wokovu?
Magi midwa tem go warruok. Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Ok ne gitimo msako.
Hawakufanya msako, ndiposa wokovu nataka msako.
Emomiyo warruok dwaro misako. Kata ka wawuotho kodi, inyalo miya asara.
Hata tukitembea nawe unaweza nipa hasara kama sijakuchunguza na nijua upande wangu, unaweza nishika uniangushe kwa shimo.
Ka ok anoni, bang'e ni jaka kora, inyalo maka, kalwar e bugo. Pako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Oganda mayore yoregi, gisomo Muma gi chien, gibende ne giwuok.
Umati hivi hivi hawa kisoma agano na nyuma, wewe pia walitoka.
To sama ne Israel owuok, ing'e ni ng'ama ka ng'at Israel, dak oger Israel.
Wakati Israeli walitoka, unajua mtu ambaye si Mwisraeli ambaye hawezi jenga Israeli,
Israel nochako neno digni
Israeli wakaanza kuona upungufu fulani
Mopogore gi gik mane ochikgi.
tofauti na ile ambao walikuwa wameambiwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ne giwuotho to gichako neno honni.
Walitembea wakaanza kuona ishara.
To nikech ne giwuotho goganda ma kowar,
Kwa kuwa walitembea na umati ambao hawajaokolewa, wao nao hawakuokolewa, lakini walitoka kwa boma zao.
nikech gin to ne kowargi, nikech gin ne giwuok e dalagi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gin ne gionge twech, but giwacho ni owargi.
Wao wako kwa kifungo ambao utasema walitolewa.
Donge winjre?
Si imeeleweka?
Winjre jolweny?
Inaeleweka na vita.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jogo ne kowuok e twech.
Hawa watu wa kutoka kwa kifungo, wao walikuwa na passport ya kutoka Misri na kurudi.
Gin ne gin kod passport mar wuok Misri to gidok. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kar oganda ni ne gin agents mag Farao.
Kumbe umati ni wale watumwa wa Farao.
Koro dwarore ni mondo mi ing'e ni ka ok iwuok maber, kata nyiwuok e migumba, kata nyiwuok e dhier, kata nyiwuok e tuo, kata nyiwuok e achaya, nitiere agents mag kila idara ma ng'ato nyowuokie
Ninataka ujue kama hujatoka vyema, hata ulitoka kwa utasa, hata kama ulitoka kwa ufukara, hata ulitoka kwa ugonjwa, hata ulitoka kwa dharau, kunaye mtumwa ya kila idara ambayo mtu alitoka.
manyalo kowo ng'ato mos ni wira mondo giter report
Inaweza kusindikiza mtu pola pole, ilo kubali ilopeleka ripoti ati ule fula Alego amefika pale.
ni Nyalego gik ka. Ka giwinjo nyathi dwa dhi skul to giduoko Lucifer wach ni winjo Nyalego koro sani nyathine dwa dhi skul to en nyok osomo.
Wakisikia mtoto anataka kwenda shuleni, wanarudisha Lucifer jambo. Unasikia binti wa Alego mtoto wake anaenda shuleni na yeye hakusoma.
Koro kata ka Nyalego notimo neno to Lucifer wacho ni ok nyalre.
Hata kama binti wa Alego alishuhudia, Lucifer anasema haiwezekani.
To ka Nyalego nindo to wach skundno iketho.
Kama binti wa Alego amelala, mambo ya shule inaharibiwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kanyo an Migori tanwang'o thuolo mar mako microphone ni
Hapa nilipokuwa Migori, nikapata wakati wa kushika kipaza sauti, niliambia wanavita, na wakati umetimia.
to nya wacho ne jolweny ni time ogik. Yesu opaki.
Bwana asifiwe, ya kulenga Lucifer mwenyewe.
Mar chomo Lucifer mwenyewe. Wawek chandre kod agents mag Lucifer.
Wacheni kusumbuana na watumwa wa Lucifer.
Nikech ka guok kaji to ok penj guok.
Kama umbwa inauma watu, hawaulizi umbwa.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Ka guok kaji tipenjo ng'a?
Kama umbwa inauma watu, wanauliza nani?
Hallelujah.
Amen.
Time has come ng'ato onego challenge mana Lucifer mwenyewe.
Wakati umefika kuchallenge Lucifer mwenyewe.
Be iwinjo ka in go tekono?
Unasikia una hiyo nguvu kwa kuacha zile tunataka.
Nikech kata gik mwadwaro. Jo-Illuminati mathindo mioro gongo kodgi gikawo ga to itero ng'acha mobetie.
Hao Illuminati wadogo ambao wanatumwa na janeno, kumbe yule mkubwa ndiye amekalia.
Mano be dwaro ng'ama owar man gi Roho Maler mabiro chome gi ng'ong'o to wakwere nyaka orini.
Huyo anataka yule aliyeokolewa na Roho Mtakatifu, sio yule ambaye ni muoga, lazima ataachilia.
Ting' badi malo kiyie.
Inua mkono.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Time has come onego wa challenge jalo mwenyewe.
Wakati umefika tuna challenge yule mtu mwenyewe. Manota dier. Iwinjore.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni kila idara mikikie
Unajua kila hatua ambayo umefika
kanyo nitiere agents mioroni.
hapa kuna watumwa unatumiwa.
Emomiyo dwaro ng'ama yawo network gi malo.
Ndiposa nataka aliyefungua mtandao na juu.
Warruok onge osiep to onge ng'iyo.
Wokovu hakuna rafiki, hakuna mazoea.
Thurwa kocha ndalo mane wadongo neno ka ji nikod redio.
Huku kwetu wakati tulikuwa tunakuwa, nilipata watu wakiwa na redio, na hiyo redio iko na aerial ya kuvutwa ndio ishike VOK Nairobi.
To redio ni nigi aerial miywayo. Chako mak VOK Nairobi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Miwinj habari.
Usikie habari.
Kane kidwoko chumano piny to iyudo go mana wa.
Ukirudisha chuma chini unapata redio inapiga kelele.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Donge piny dwaro network.
Ndiposa ulimwengu nataka mtandao, wokovu nataka mtandao.
Warruok dwaro network. Pako Nyasaye.
Sifu Yesu ambaye inavutwa na juu.
Maywa kod malo. Nikech network omako Ramogi.
Kwa kuwa mtandao unashika Ramogi ni tofauti ya kushika Citizen.
Opogore gi kaka mako Citizen. Duong' odong' ne Simba.
Kufu kwa Simba, nataka aliyebakia peke yake, atavuta mtandao na juu.
Adwaro ng'ama odong' kende. Abiro ywayo aerial go malo. To wacho ni kama kiki.
Nasema mahali nimefika, vita ndogo sitaki, nataka
Lwenje mathindo ok adwar. Adwaro wuon lweny.
Seir.
Sifika kwa mlima Seiri.
Haleluya.
Amen.
Wasiki odagi.
Maadui wako wamekataa.
Oganda mayore yore madalau.
Umati hivi hivi wa kwenu
Mane owinjo simu ni kawuono iwuotho gi muma.
ambao walisikia leo unatembea na agano, ambao wakatingiza kichwa kwa nguvu, ambao wengine wakalia, mke mwenza mama akalia,
Magi kino wigi matek. Nyiek mer nyoywak. Nyiek maunu nyoywak. Ni ng'ama notero nyathi yuora ni town.
huyu aliyepeleka mtoto shemeji mjini, huyu mtu alinikwaza.
Ng'ani nochwanya. Odhi oromo gi warruok mar nengo.
Ameenda kakutana na wokovu wa gharama, sasa anaenda kunishinda kumchallenge.
Koro dhi tama challenge. Apako Nyasaye.
Sifu Mungu.
Got Seir.
Mlima Seir
Mani ute mondo mag joma nosewar.
ile ambayo inashinda hata wengine ambao waliokoka, unapata mnaibisha na wokovu, Inaibisha wokovu wako.
Gino kuno wi warruok. E gima kuno wi warruoki. Kuno wi warruok.
Inaibisha wokovu.
God.
Mlima.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nwasomo nyaulaf.
Alisoma binti wa Ulafu.
Eka ne walokore ne wamako wuodhwa dhiyo e thim gi yo madhiyo Nam Makwar.
Mano yothi.
Kaka Jehova nowachona, kendo ne wadhogo got Seir ndalo momedore.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Kisomo ndiko manyien.
Ukisoma Agano Jipya inasema walijichanganya.
To wacho ni wadhogore. Ere ng'ama ong'e tiend dhogruok?
Nani anajua maana yake?
Medruok. Gima oduodre maonge kod kore.
Kitu ambaye haina sehemu yake.
Samuel sombe. Ka in gi manyien. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Inwang'o ka kata ka ng'ato otwe rombo
Unapata hata mtu amefunga kondoo mahali miti ni mingi.
kama yien ng'enyie. Amen.
Amen.
Ibiro yudo ka ibudho oko.
Unapata kama umekawia nje,
Gino nego gadier to nego rombo.
hiyo kitu inaua hiyo kondoo.
Ibiro nwang'o kodhogore gi tol.
Utapata imejifunganisha na kamba.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Oluorore.
Imezunguka zunguka, inataka enda hezi enda.
Odwa ga nodhi to tame dhi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gimomiyo ng'ato luorore.
Ndiposa kwani mtu anazunguka, kuna kitu imemshika.
Nitie gimomake. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Otemo no om to ok odhi.
Anajaribu achukue na hawezi enda, anajaribu aende, ameshikwa mguu.
Otemo nodhi to mak tiende. Gino okete zero grazing.
Hiyo kitu imemweka, anazunguka, anatamani afike pale, nguvu ya kufika hakuna.
Ogombo chopo kacha. Teko mar chopo onge. Som kanyo gi loko manyien bende ng'ato winj kendo.
Soma hapo.
Wacho, bang'e ne wamako yo mang'ado thim kwachomo Nam Makwar,
Jogi nomako ga yo.
Hawa watu walishika njia.
Kendo ing'e ni ne en gima ne dhiga express.
Tena unajua ni kitu ilikuwa inaenda dairi.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Nyasaye noseketo ni Israel dhi Kanaan.
Mungu alishaweka Israeli wanaenda Kanani.
Iwinja?
Unanisikiza?
En yo machopo thim tir jochopo Nam Makwar to ji ng'ado kadhi.
Walikuwa wanalenga bahari Shamu hivyo wanakata na wanaenda.
Oganda mayore yore.
Umati watu hivi hivi ambao anaweza toka na mtu.
Manyalo wuok gi ng'ato.
Hey.
kaka Ruoth Nyasaye nochikowa.
Kaka Ruoth nochikowa.
Vile Mungu aliegeza jambo.
Kendo ne wadigni e piny gode mag Seir kuom ndalo mang'eny.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok iting' badi malo.
Inua mkono juu.
Ne wadigni.
Tulihangaika
E bwo got kuom ndalo mang'eny.
chini ya huo mlima kwa siku mingi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ang'o momiyo kanisa ochopo e digni samoro?
Mbona kanisa inafika kwa hiyo kuhangaika, kuzunguka?
Ang'o momiyo samoro ng'ato ochopo e digni?
Mbona mtu anafikia hiyo kuhangaika?
Lweny olorega.
Vita ilimshinda.
Koro digni ochopo.
Sasa ile kuhangaika inafika.
Ang'o mokelo digni ni?
Ni nini naileta?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ne wadigni
Tulihangaika
kuom ndalo mang'eny.
kwa siku mingi.
Wan gi ji ma walamogo Nyasaye.
Tuko na watu tunaomba nao Mungu.
Awacho ni adier.
Nikwambia ukweli.
To sama wan go kanyo, digni mar wuodhe
Wakati tuko nao hapa, ile kuhangaika ya safari yake imemfikisha kwa kufadhaika.
ochopo e bagni. Bochako wacho ni Nyasaye onge.
Anaanza kusema Mungu hayuko.
Wach mabiro miyo jomoko chak wuoth
Jambo itafanya wengine waanze safari kidhania kanisa ni shida.
kaparo ni kanisa e problem. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Nitiere digni ma mara
Kuna ile ile yenye ni yangu
ma samoro an ema nie chunya.
ambaye labda iko rohoni mwangu.
Napimonu gi chien
Nilikueleza na nyuma.
ni mondo abed jaloch nyaka chunya bed free.
Ndio niwe mshindi lazima roho yangu iwe huru.
Ma wasika ok nwang' thuolo mar teko chunya nyara.
Na maadui wasipate nafasi ya kuteka roho yangu nyara.
To koganda mayore yore oseteko chunya nyara,
Na kama umati vivyo ameteka roho yangu nyara, lazima nitue kwa hiyo kuzunguka na
to nyaka gowe digni. Nikech koro ok an kendo ema timogo.
sasa mimi ndio najaribu kupiga.
An e bwo loch moseteka nyara.
Niko chini ya ile mamlaka
Kata kawacho ni dhi wuokna maber.
Ndiposa hata nikisema nitoke hivyo, kweli ubaya ndio nakutana nao.
To rach ema romogo. Paulo wacho.
Na Paulo anasema, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Paulo wacho niya,
Paulo anasema kuwa
gima adwa timo ok atim.
kile nataka kufanya sitendi, na kile sitaki kufanya ndio inanifanyikia.
To gima ok adwar timo ema timorena. To kawuoyo kama, to ayie ni chik ber.
Na nikinena hivi na nakubali sheria ni nzuri,
Gima timo gini ni ken an.
kile nafanya hiki sio mimi, inaonyesha kibaya ambayo inaishi ndani yangu.
To nyiso gima rach modak e iya. Ma kadwa timo maber, to gino loya kapo ok atimo marach.
Na nikitaka kutenda mema na hiyo kitu inanishinda, nasikia nimetenda mabaya, wakati inanifanyikia si kwa wokovu wangu, na ile kibaya ambayo inaishi ndani yangu ndio adui yangu, yeye ndiye anafanya hiyo kitu.
To sama gino timorena, to en warruoga. To gima rach modak e iya en jasika. En emotimo gino. Apako Jehova.
Nasifu Mungu.
To gima rachno biro chopo e digni.
Na hiyo kibaya itanifanikisha kwa kuhangaika.
Koro kata ka an gari mamuomo,
Hata kama naweza katika penye, siwezi penya.
to ok anyal muomo. Apako Nyasaye.
Nasifu Mungu.
Gima rachno ema ne gichopo go e tiend got.
Ile kibaya ndio alifika nayo chini ya mlima, ambao wakaanza kuzunguka.
Ma gichako dhogore. Koro gidhogore adhoga.
Sasa wanazunguka tu, kwa kuwa kibaya ilishawapata.
Nikech gima rach noseyudogi. Sama nogolgi, ne gin supavu.
Wakati walitolewa walikuwa shupavu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kata joma wan go odni sani,
Hata ile tuko nao kwa hii nyumba sasa, kumbuka wakati ulitolewa, nasema ukweli, ulikuwa simba, ulikuwa simba malala.
parie sama nogoli. Awacho adier ne in simba. In simba marara. Haleluya.
Amen.
Ne in simba marara.
Ulikuwa simba mkali.
Jochiende mag malaria ne kiriwe nyimi.
Mashetani wa malaya angekuwa mbele yako, shetani wa vitu dogo dogo hawangechanganya mbele yako wakati ulitolewa.
Jochiende mag weche matindo tindo ok niriwe nyimi. Sama nogoli, to wuoth mar kinde manokni.
Lakini safari ya muda mfupi, sifu Mungu, maadui walipata njia wapi?
Apako Jehova. Wasigu nonwang'o dari gi kanye? Nomako nyaka nigi kanye?
Walishika wazo lako na wapi?
Omiyo kawuono in ichulo osiptal, ne gichulo osiptal.
Ndiposa leo unalipa hospitali na hakuna lipa hospitali.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu, hakuna lipa kweli.
Ok ni chulo adier. Nitie joma nokana.
Kuna wale ambao walikata, hata kupigiwa simu, mtu ni mgonjwa, anasema tuombe.
Ma kata kogone simu ni ng'ato tuo, to kono walam. Haleluya. To kiny ochako go simu.
Amen. Na kesho tena piga simu, Mungu ametenda nini?
Nyasaye osetimo ang'o? To kona chango.
Mungu anasema nimepona.
Apako Jehova.
Sifu Mungu.
Sama nowari, nichalo jowi mar bungu.
Wakati uliokolewa ulikuwa unakaa kama ndovu nyikani, kama maadui bado hawajakushika.
Ka wasiki ne pok omaki. Chunya gombo kama ayude warruok.
Roho yangu inatamani mahali nilipata wokovu, mahali nilikuwa nimeshajua, mahali nilivishwa taji ya ushindi.
Kama nalose neno. Kama norwaka taji mar loch. Ting' badi mos e nyim Jehova.
Inua mkono polepole mbele ya Mungu na sifu Mungu.
Apako Jehova. Ne waluorore
Tulikuwa tumezunguka
e tiend got Seir.
chini ya mlima Seiri.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Donge iluorori?
Si mnazunguka kidogo tu, imekushinda kupenya kwa kuwa maadui.
Gima tin kende. Otami muomo. Nikech wasigu. An awacho ni kawuono, kapok iblame Nyasaye, kapok iblame jomowar, wach ni Jehova, chunya, chunya, chunya momiyo gino yuda,
Nasema leo, kama bado jambo Mungu, kama hujalaumu walokole, sema Mungu, roho yangu, roho yangu, roho yangu nimefanya na nimepatwa, roho yangu ninafanya nazunguka kwa kuwa maadui amekalia vitu vyangu na wao ndio wananikatia hadi hekima.
chunya momiyo aluorora, nikech wasigu obet e gika, to gin ma ging'ado na nyaka rieko. Haleluya!
Amen.
Ng'ama okwalo dher ng'ato,
Yule ameiba gari la mtu, yule ameiba gari la mtu.
ng'ama okwalo dher ng'ato,
Amen.
ng'ama okwalo dher ng'ato.
Yule ameiba ng'ombe ya mtu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Dak onyis ng'ano kama otere dhiang'.
Hawezi ambia mtu mahali ameipeleka.
Kiyie koda ting' badi malo.
Kikubali, inua mkono juu.
Ng'ama okwalo gir ng'ato to chako bi onyisi ni gini an makwale ta use kacha.
Yule ameiba kitu cha mtu atarudi kumwambia ati kitu nimeiba na nikauza pale.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Lweti wag ka Evans wuora.
Hiyo vitu ya shida hapa Evans mwanangu, kwa kuwa sijagundua yule ananikatia hekima ndio adui yangu, ndiye anaishi nami, anaishi rohoni mwangu.
Nikech pok afwenyo ni ng'ama ng'ado na rieko en e jasika. En odak koda, odak e chunya. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ano odak e chunya ka.
Anaishi hapa rohoni mwangu, ananidanganya, ananikatia hekima, na vita yeye ndiye ananipangia.
Owuonda nong'ado na rieko. To lweny en emopangona. Ok inyal bedo part mar problem.
Haiwezi kaa nje ya shida.
To chak ibedo part mar solution.
Wewe tena kuwa sehemu ya haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Jasigu wadakgo.
Adui tunaishi.
Seir kuom ndalo mang'eny, nyaka Ruoth Nyasaye nokona niya, usebedo kudigni e piny godegi moromo.
Hey! Ehe. Ehe.
Omiyo koro wichreuru, uchom yo nyandwat.
Ehe. Makna muma.
Shika agano.
Haleluya.
Amen.
Nyaba ni wasebedo ka wadigni kuom ndalo mang'eny.
Tumekuwa tukizunguka siku mingi.
Adier ji osedhi asara ka.
Kweli watu wameenda hasara hapa.
Kiwacho adier, wan gi joma ne koro mabor.
Kusema ukweli, tuna wale ambao wangekuwa mbali hata kifedha.
Kata kifedha, Ok onego ibed kama intie.
Haifai kuwa mahali ulipo.
Jasiki.
Adui yako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata finance.